Vipi Tanzania? Habari za Serengeti, za Ngorongoro na Kilimanjaro. Me and my bro John Jackson JJ, we wish you a very happy holidays.
Huyu ni bwana mdogo maarufu sana nchini Uingereza, hasasa kwa wale ambao wanafuatilia soka na michezo mbalimbali. Anaitwa Braydon Bent. Ametuma hii clip kupitia baadhi ya watu ambao wanafahamiana nao hapa nchini Tanzania kupitia mitandao na vitu kama hivyo. Sasa hii ni clip ambayo imemgusa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangallah, ambaye baada ya kuwa ameiona hii clip ameipost katika akaunti yake ya Twitter na kumpa ofa bwana mdogo ya kuwa balozi mwema wa utalii nchini Tanzania. Ameandika, "Thank you Braydon Bent. As a minister of Tanzanian tourism, I would like to welcome you to Tanzania at our cost and to appoint you our goodwill ambassador if you accept the offer. We will appreciate if you would kindly contact me personally. #Tanzania unforgettable." Anachomaanisha, anasema kwamba asante Braydon Bent, kama waziri wa utalii wa Tanzania, ningependa kukukaribisha Tanzania kwa gharama zetu na kukuteua kuwa balozi mwema kama utakubali ofa hiyo. Tutashukuru sana, na kama uko tayari basi wasiliana na mimi moja kwa moja. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana kwa utalii, kwa sababu huyu bwana mdogo ukipita katika peji yake ya Instagram ambayo ni Braydon Bent page, angalia picha ambazo ameziweka, utakutana amekutana na mastaa wengi sana wa soka wa nchini Uingereza. Ni dogo ambaye anafahamika sana na amekuwa akipata interview, akihoji wa mastaa wa soka, akiitwa katika interview za radio, interview za TV, katika TV kubwa ama radio kubwa kama za BBC na kwingine. Yaani ni bwana mdogo ambaye ni maarufu sana, na yeye vile vile amekuwa ni mchambuzi pia wa soka kupitia peji yake ya Instagram, peji yake ya Twitter, lakini pia na channel ya YouTube. Kwa hiyo ni bwana mdogo ambaye ni maarufu sana, lakini amekuwa interested sana hivi karibuni kupenda kuzungumza Kiswahili. Kwa mfano, hii ni post ambayo aliweka siku kama 5 zilizopita, na alikuwa anachambua, huu ulikuwa ni mchezo ambapo Manchester City ilikuwa inacheza, na yeye ukiangalia picha zake anaonekana kama ni shabiki mkubwa sana wa Manchester City. Sasa katika hii video akawa ameandika, "Who is ready for this tonight? Come on lads, we can do this. Man City, I have been touching up on my Swahili." Akatagi peji ya sports ambayo inafahamika sana hapa Tanzania ya World Sports 14. Sasa sikiliza ambapo alikuwa anaongea katika hii video, afu utasikia sehemu ambayo amechomeka Kiswahili.
Hello and welcome to the Etihad Stadium, where Manchester City and Tottenham Hotspur will be under the floodlights tonight for the Champions League quarter-final. Hello, Mko poa, karibuni katika usiku wa Ulaya. So the team news is today that Vincent Kompany, the skipper, the heart of the defence, is in the lineup. Very excited to be watching the game today as Tottenham go in with a 1-0 lead, but I'm sure City can get it back. If we get an early goal in the first 10 or 15 minutes, I'm sure we can blow them away with our magic. And remember, whoever wins today gets to go into the semi-final against Ajax. That would be a belting game if we got through, and they look a pretty good side as well. Comment down below what you think the score will be, and remember, wherever you're watching, enjoy the game. Asante sana, marafiki zangu.
Kwa hiyo akikubali hii ofa ya Mheshimiwa Kigwangallah kuja Tanzania, lakini vile vile kuwa balozi wa utalii hapa nchini Tanzania kwao huko Uingereza, basi hiki kitakuwa ni kitu kizuri sana. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.